Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano ambao ni Edita Samuel alimaarufu Mwasekaga mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Mbugani, Furaha Seme mwenye umri wa miaka 22, huyu ni mkazi wa Kasumulu, Sande Mwaipopo miaka 23 ni mkazi wa Kasumulu, Ezekia Mwatonoka miaka 20 ni mkazi wa Ibanda na Jackson Chipeta miaka 18 ni mkazi wa Rubere wilayani Kyela mkoa wa Mbeya. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa kilogramu 386 na gramu 80. Watuhumiwa kwa pamoja walikamatwa Septemba 4 mwaka 2025 huko katika kijiji cha Ipande kilichopo kata ya Nkokwa tarafa ya Mtebela wilaya ya Kyela, na walikamatwa katika msako unaoendelea kufanyika katika mkoa wa Mbeya na wilaya zake zote. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya katika msako huo ambao unaendeshwa katika maeneo hayo mbalimbali ndipo waliweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hawa. Watuhumiwa walikamatwa na kiasi hicho cha bangi kikiwa kwenye mifuko midogo ya nailoni 185 na kuwekwa kwenye mifuko mingine midogo midogo mitano ya sandarusi na kusafirisha kwa kutumia pikipiki zenye namba za usajili MC 944 EZC, EZS, MC 238 EPR na MC 183 EXB, zote zikiwa na aina ya Boxer. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa watuhumiwa hawa wanajihusisha na ulimaji wa bangi, lakini pia ni wauzaji wa dawa hizo za kulevya. Jeshi la Polisi katika msako ambao wanaendelea kuufanya linamshikilia mtu mmoja mwanamke, huyu ni Stella Hansi Kafuko, ana umri wa miaka 50, ni mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, kwa tuhuma za kutengeneza pombe kali na ambayo ni bandia na ni aina mbalimbali, akiwa anaweka nembo za vinywaji vikali vya makampuni tofauti tofauti ili kuonyesha kwamba pombe hiyo imetokana na makampuni hayo. Kwa hiyo mtuhumiwa alikamatwa Septemba 7 mwaka 2025 kwenye mtaa wa Isyesye jijini Mbeya katika mwendelezo wa misako inayofanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya katika kuzuia na kupambana na uhalifu unaojitokeza na vitendo vyote vya uhalifu katika jiji la Mbeya. Katika upekuzi uliofanywa nyumbani kwa mtuhumiwa, ndipo kwenye ukaguzi huo au upekuzi huo alikutwa akiwa na boksi 142 za bandia za bidhaa bandia pombe kali aina ya mbalimbali, maboksi tupu, chupa tupu, mifuko mitatu, madumu makubwa yapatayo sita, kopo moja la gundi, rola mbili za stika za tofauti za pombe kali, stika 914 za pombe kali na madumu mawili yakiwa tupu ya lita 20 yenye kimiminika cha pombe kali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaona litoe wito kwa jamii kwanza kuacha kujihusisha na biashara hii haramu ya dawa za kulevya ambayo kwa kiasi kikubwa kwa kweli inaathiri nguvu kazi ya taifa, lakini pia hii pombe kali ambayo ni bandia ambayo inatengenezwa na huyu mtuhumiwa na kuwekewa nembo mbalimbali au nembo halisi, nembo tofauti za makampuni ya pombe kali, kwa kweli ni kusababishia watu wengine ambao ni watumiaji wa kinywaji hiki madhara ambayo yanapelekea magonjwa makubwa na kuifanya serikali ipate mzigo mkubwa katika kuwatibu. Kwa hiyo nguvu kazi inapotea na mwisho wa siku wao wanajipatia kipato kisichokuwa na halali. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wananchi kuendelea kwanza kuwafichua hawa wananchi ambao wanajihusisha na vitendo hivi vya uhalifu ikiwemo madawa ya kulevya pamoja na utengenezaji wa pombe zisizokuwa na zisizozingatia taratibu za TBS ambazo zinapelekea magonjwa mengine kwa watu wengine ambao wanazitumia. Waache mara moja, vinginevyo sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tunaendelea na msako na tukiwakamata basi tutawafikisha mbele ya vyombo vya sheria.